Leo mpenzi mtazamaji wangu, ninashare na wewe kuhusiana na swala la likizo ya mwaka, whether uwe kwenye sekta binafsi ama uwe serikalini. As long as umeajiriwa, maanake kunakuwa kuna hii haki ya likizo. Na kwa sekta binafsi sio zote zinaweza zikatoa likizo. Sekta binafsi hapo tunakusudia pengine makampuni haya makubwa kwenye viwandani huko na nini, unakuta watumishi wanapata ile haki ya kwenda likizo kwa mwaka. Sasa inategemea ni siku ngapi, lakini wengi huwa wanatakiwa kupumzika mwezi mmoja ama siku 28 kwa katika mwaka. Na kwa mfano serikalini ni kwamba mtu anaweza kwenda hizo siku 28 kwa mara moja, ama akaenda likizo kwa kile kinachojulikana kama piecemeal, akaenda mara mbili, kwa maana kwamba let's say leave roster yake, maana kuna kitu pia kinaitwa mzunguko wa likizo, ile leave roster. Kama mzunguko wa likizo kwa mfanyakazi huyo labda ni huwa anakwenda mwezi wa 8, maana yake ni kwamba anaweza kwenda mwezi wa 8 siku zote 28, ama nyingine labda akaenda mwezi wa 12 kwa mfano, kwa akachukua siku 14 then siku 14 nyingine akaja akazimalizia. Kwa hiyo ndio inaitwa piecemeal. Lakini muhimu ni kwamba anatakiwa aende kwa mujibu wa taratibu za kiserikali, inatakiwa aende siku 28 kwa mwaka. Na kwa yule mtu ambaye ni ajira mpya ameajiriwa, akishafikisha tu miezi 8 anaweza kuanza likizo yake ya kwanza, lakini baada ya hapo kila baada ya mwaka sasa anatakiwa aende. Na kila baada ya miaka 2 sasa kwa watumishi wote, maanake anatakiwa sasa agharamiwe ama na haki ya kugharamiwa hiyo nauli ya yeye na mwenzi wake kama naye na wategemezi ama watoto wasiopungua 4, agharamiwe nauli ya kwenda na kurudi katika kituo chake cha kazi. Hiyo ni kwa upande wa watumishi wa serikali. Na unajua hii likizo inawekwa ama ipo pale kwenye taratibu hizi za kikazi ni kwa sababu ya kukusaidia wewe mfanyakazi kuweza kupumzika. Remember kwamba umefanya kazi miezi 11 katika mwaka. Sasa unapewa mwezi mmoja ama siku 28 hizi ukapumzike, urefresh mind wewe na familia yako, ama wewe peke yako kama uko single, uweze kuweka vizuri afya ya akili pamoja na mwili, ili then ukisharejea sasa ukisharejea kazini, maana ni kwamba unatarajiwa kuwa na nguvu na uwezo ama ari mpya ya kuweza kufanya kazi kwa sababu tumepata pumziko. Kwa hiyo fahamu tu kwamba likizo ni muhimu sana. Sasa kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu akawa haendi likizo, aidha hafahamu kwamba ni haki yake ya msingi kwenda likizo, lakini inawezekana pia akawa haendi, labda pengine ofisini anapata maslahi mbalimbali, kwa anahofia labda akienda likizo maana yake atakosa yale maslahi. Mwingine labda inawezekanika haendi tu kwa sababu anaona akienda labda pengine ni incompetent, hana uwezo wa kufanya kazi ni mdogo, kwa anajua akienda labda atakuja kufanya mtu anayemwachia majukumu yake labda ana uwezo mkubwa zaidi yake, kwa anaona kama vile atapwaya pwaya hivi, ataonekana huwa anapwaya, kwa hiyo anataka kama vile kuficha madhaifu yake hayo. Lakini inawezekanika mwingine hataki kwenda likizo kwa sababu tu labda anadhani hakuna mtu wa kumwachia majukumu, labda pengine majukumu anafanya yeye tu, hakuna mtu mwingine kuweza kufanya majukumu yake kipindi ambacho hayupo. Kwa watu wanaweza wakajikuta hawaendi likizo kwa namna tofauti tofauti. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa haendi likizo, labda mwajiri wake amemzuia kwenda likizo, bosi wake, msimamizi wake amemzuia kwenda likizo kwa sababu pengine genuine kabisa za kisheria. Sasa ikitokea kesi kama hii, maana ni kwamba huyo mwajiri ama msimamizi anapaswa amfidie ile likizo yake, kwamba bwana, likizo yako hii nimeichukua, unafanya kazi fulani, kwa hiyo hutaenda likizo, labda utakwenda mwaka mwingine. Kwa hiyo kwa kuchukua hiyo likizo yako, maana yake ndakulipa kiasi fulani. Kwa kuna viwango ambavyo serikalini vimewekwa, mtu anaweza akafidiwa kwa kulipwa hivyo viwango kwa sababu hakwenda likizo. Hiyo ni kwa mujibu wa taratibu mbalimbali za utumishi wa umma. Na private sector pia unaweza kukuta kuna taratibu pia kama hizi. Lakini main idea hapa ni kwamba likizo ni muhimu sana, mpenzi mtazamaji wangu. Nenda likizo. Using'ang'anie ofisini unakaa miaka 2, 3, 4, 5, huendi likizo. Nenda likizo, kapumzike mwenyewe, kapumzike na familia yako, uweze ku refresh mind. Na ndio maana imewekwa kama tu mkuu wa nchi mwenyewe anapata fursa ya mwezi mmoja kupumzika, na yeye ndio overall wa masuala yote ya utumishi, overall wa masuala yote ya nchi, anapumzika. Mimi na wewe ni nani tusiende likizo? Sasa mtazamaji wangu, kwa jitahidi sana kwenda likizo. Usikatae kwenda likizo, usiache kwenda likizo. Licha tu kwamba ni haki yako, lakini pia kuna manufaa mbalimbali ya kwenda likizo kama ilivyoelezwa, ikiwemo wakati mwingine kulipwa hiyo nauli, unagharamiwa nauli kwenda na kurudi, lakini pia unapata fursa ya kuweza kuwa na afya njema ya akili na mwili. Kwa leo mpenzi mtazamaji wangu, naomba niishi hapa, lakini msisitizo ni kwamba nenda likizo kapumzike. Asante sana, usisite kwenda kutufuatilia na tafadhali subscribe, share na comment katika chaneli yetu. Asante sana.